Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 47 sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mara ya kwanza kusimama mahali hapa kwa nafasi hii, naomba kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na zawadi ya uhai. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani alionayo kwangu, na nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba jukumu hili nitalifanya kwa weledi kwa maslahi mapana ya Watanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe binafsi pia, umekuwa mlezi wetu, nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa Bunge. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa malezi yako. Lakini Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti ambao nimefanya nao kwa kipindi chote kwa ushirikiano wao mkubwa walionipa. Lakini niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano wenu wakati wote nilipokuwa mwenyekiti wa Bunge. Lakini Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Babati Vijijini kwa ushirikiano wao mkubwa wanaonipa, na niwaahidi kwamba nitaendelea kuwatumikia wakati wote. Mheshimiwa Spika, kituo cha polisi Ushetu ambacho ni kituo daraja C kinajengwa kwa kutumia nguvu na michango ya wananchi, na ujenzi wake umesimama ukiwa umefikia kwenye hatua ya msingi. Tathmini kwa ajili ya kumaliza ujenzi ili kuunga mkono jitihada na nguvu za wananchi imeshafanyika na kiasi cha shilingi milioni 300,265,723 kinahitajika. Fedha hizo zinatarajiwa kutengwa kwenye bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 25/26. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Emmanuel Cherehani, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nimekiahidiwa toka mwaka 2021. Niliahidiwa pia kwamba fedha itatengwa 2022 23, niliahidiwa tena fedha itatengwa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri alifika katika kituo cha afya na akaongea na cha polisi na akaongea na wananchi, lakini akawaahidi kwamba fedha itapatikana. Lakini leo napewa jibu kwamba
Mheshimiwa mbunge, pamoja na kwamba serikali ni endelevu, huyu ni naibu waziri mpya. Sasa ukisema naibu waziri alikuja, sio huyu aliyekuja. Kwa hiyo we muulize hapo ili aanzie mahali na yeye pa kukujibu leo. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ningeomba sasa mkakati mkubwa wa serikali kwa sababu tena 2025 26 imekuwa kama sasa ni mbali zaidi. Ni nini sasa mkakati wa karibu wa serikali wa kukamilisha kituo hiki cha polisi? Lakini swali la pili, tuna kituo cha polisi kata ya Burungwa, tuna kituo cha polisi kata ya Uloa na kata ya hii ya Nyamilangano, havina magari wala usafiri, na eneo la Ushetu linaingiliana na watu wa nchi jirani. Nini mkakati wa serikali kupeleka magari ya kuhudumia wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie mbunge kwamba serikali ina nia ya dhati kuhakikisha kwamba kituo cha polisi kinakamilika, na kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, basi itatenga fedha kwa mwaka wa fedha 25/26 ili kituo hichi kiweze kukamilika. Kuhusu upatikanaji wa magari, Mheshimiwa Spika, hivi sasa serikali imeshanunua magari kwa ajili ya ofisi za polisi wilaya zote hapa nchini, na basi fedha kupatikana tutanunua pia magari kwa ajili ya vituo alivyotaja Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ushetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Bado lingine? Haya, Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, sasa naomba serikali itoe majibu ya swali langu namba 48. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, uraia wa Tanzania unasimamiwa na sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357 rejeo la mwaka 2002. Sheria hii inabainisha aina tatu za uraia wa Tanzania ambazo ni uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi na uraia wa tajnisi. Kwa mujibu wa sheria hii, serikali hairuhusu uraia wa pacha kwa watu wazima isipokuwa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18. Mheshimiwa Spika, serikali iko kwenye hatua za mwisho za kuandaa utaratibu wa kuwapatia hadhi maalum raia wa mataifa mengine wenye asili ya Tanzania Ili kuwawezesha kuchangia maendeleo ya nchi yao ya asili. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, kuna hasara gani serikali kuruhusu uraia pacha kama zilivyo nchi zingine ambazo zinafaidika na raia walio nchi za nje? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, nchi jirani ya Kenya kupitia uraia pacha inaingiza fedha za kigeni dola bilioni 4.2. Tanzania kupitia mambo ya uraia tunaingiza shilingi milioni 520 dola. Je, hatuoni kwamba tungeruhusu uraia pacha tungeongeza pato la nchi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwa jibu la msingi kwamba serikali iko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha utaratibu wa kuwapa hadhi maalum raia wa mataifa mengine ya asili ya Kitanzania. Kwa hiyo hatuoni hasara, lakini hadhi hii itakapokamilika basi wananchi hao watachangia katika uchumi na pato la taifa kama ambavyo nimejibu kwa jibu la msingi. Lakini Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, kwenye swali la pili, hadhi hii itakapokamilika Mheshimiwa Spika, wananchi hao watachangia kwenye maendeleo ya nchi yao kama nilivyosema. Kuchangia maendeleo ya nchi Mheshimiwa Spika ni pamoja kuchangia uchumi wa taifa. Kwa hiyo serikali inalifanya jambo hili na ni jambo muhimu, tunashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ni leo na umesimama.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa nataka kueleza tu kwamba kutokuwa na uraia pacha hakujawa sababu kwamba ni kikwazo cha remittance au ni mafao kutoka kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Na ushahidi ni kwamba remittance zimekuwa zikiongezeka mwaka hadi mwaka. Na Mheshimiwa Spika, kwa hivi sasa serikali tayari imeshaamua kutoa hadhi maalumu, na hapo baadaye miaka ya mbeleni huko serikali itaona kama kutakuwa na umuhimu wa kuwa na huo uraia pacha. Lakini kwa sasa hadhi maalumu na haijawa kikwazo kwa remittance na haijawa kikwazo kwa Tanzania wanaoishi nje kuwekeza nchini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Athumani Maige, Mheshimiwa Athumani Maige, remittance kwa Kiswahili ni nini? Ili ngoja atusaidie ili taarifa zetu rasmi za bunge jamani ziwe zinakaa kwa lugha. Mheshimiwa Maige.
Mheshimiwa Spika, remittance ni toleo, toleo.
Haya, asante sana. Nasikia toleo, nasikia miamala. Haya, tutafute neno hilo kwa Kiswahili ili Kiswahili chetu kikue. Hatuwasikia wa lugha nyingine wakichanganya lugha wakati wakizungumza.